Kamati maalum ya wadau kutoka asasi mbalimbali imebuniwa ili kupanga mikakati ya uchaguzi mkuu ujao. Kamati hiyo ambayo inashirikisha tume ya uchaguzi, idara ya usalama na idara ya mawasiliano itaongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome na inatarajiwa kufanya kikao kwa siku 10 zijazo. Kamati hiyo itatoa ripoti itakayotumiwa kuongoza shughuli ya maandalizi ya uchaguzi huo.
Ikiwa imesalia takriban miezi 10 kabla ya uchaguzi ujao, pilkapilka za kuhakikisha kila kitu kishwari imeanza kushika kasi. Hii leo kamati maalum ikibuniwa kulainisha masuala tata kama vile usalama na teknolojia za uchaguzi, kamati itakayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome.
We have here Minister of Interior, we have the Inspector General of Police. We need them as a commission to be able to deliver on our mandate in terms of security. We have the ICT ministry, which communication authorities under that ministry to be able then to deal with issues like results transmission.
In 10 days, we expect the technical team will have finished and we will be back to come and now launch the roadmap.
Kikao hicho kiliwaleta pamoja viongozi wa serikali kudadisi masuala kadhaa, wakati ambapo joto la kisiasa linaonekana kuanza kupanda.
We will be adding 5,500 police officers who are coming out of college shortly and 300 specially trained cadet police officers who will work and beef up the work of the IEBC to conduct the elections. We have not only increased personnel, but we have increased our acquisitions and are ready to support the IEBC and other agencies that are going to conduct elections.
Na huku vurugu likianza kushuhudiwa katika baadhi ya mikutano ya kisiasa, Waziri Matiang'i alionya wanasiasa kuwa watachukuliwa hatua iwapo wafuasi wao watazua vurugu.
Where need be, we will be presenting both to the relevant agencies evidence and information we have of individual political actors who are engaged in incitement and who are mobilizing groups of people to disrupt meetings. And they should take individual responsibility, including we will petition the IEBC to disqualify some of these people from contesting electoral offices.
Na kama njia moja ya kukabiliana na wale wenye matamshi ya chuki, tayari kuna pendekezo la kutengwa kwa mahakama maalum ya kutatua kesi hizo, huku kaunti za Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret na Kisumu zikiorodheshwa kama kaa la moto.
And if need be, we identify other hotspots. We will operationalize a court in those hotspots to deal with issues of hate speech so that they are handled expeditiously.
Na huku shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya ikikaribia kufika kikomo, IEBC ilikiri kuwa idadi ya waliojisajili ni ya chini mno, kwani kufikia sasa ni takriban watu 760,000 wamejisajili kati ya milioni 4.5 waliolengwa. Huku mihemko ya uchaguzi wa mwaka ujao ikianza kushika kasi, serikali imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa uchaguzi huo utakuwa wa huru na haki na kuwa hakutakuwa na vita kama chaguzi za hapo awali. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.